Mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatukumba sana, tuseme labda shule hapo Makonda Sekondari, ni watu ambao wanakaa kuna sehemu inaitwa Magogoni, ambayo mvua zikinyesha maji yanakuwa yanajaa hadi juu.
Katika eneo la shule yetu mafuriko ndio limekuwa janga kubwa sana, na ukiangalia wanafunzi wengi wanaosoma katika ile shule ni wale wale wanaotokea maeneo yale. Kwa hiyo inakuwa inawaathiri wao kiukubwa sana kushindwa kuja shule, au hata akija anakuja hayuko katika zile proper uniforms, anakuja yani amevaa rafu, amechafuka.
Eneo ambapo sisi shule yetu ilipo, jiografia yake na wanafunzi wengi ili mradi kufika shuleni wanapaswa wavuke mito. Kwa hiyo unakuta sasa kutokana na haya mabadiliko ya tabia nchi, pindi ambapo kunakuwa kuna mvua, mito inajaa, unakuta wanafunzi wengi wanashindwa kufika shuleni na kushindwa kujisomea. Na vile vile hapo awali jiografia ya shule ilivyokuwa imekaa, ilikuwa imekaa katika mkondo wa maji. Kwa hiyo unakuta hata kama wale ambao wanafika shuleni inakuwa ni vigumu kwao kwa hiyo siku kuweza kukaa pamoja na kujisomea kutokana na nini? Na mvua kubwa, maji kujaa shuleni.
Mimi binafsi naweza nikaelezea jinsi mwenyewe ilivyoniathiri. Maana kwa sehemu ninayotoka mimi na kuelekea shuleni ninavuka mto. Sasa kuna kipindi kama zikinyesha mvua kubwa, ule mto unakuwa unajaa. Kwa hiyo mimi inakuwa ngumu kufika shuleni. Kwa utakuta wenzangu shule wanasoma, kwa hiyo mimi nitakuwa tu nabaki nyumbani na sina kazi nyingine ya kufanya. Na hata kama nikawa najisomea mwenyewe nyumbani, kuna vitu wenzangu watajifunza kule shuleni, mimi nitakuwa sipo. Kwa hiyo walimu wanaweza kufundisha vitu vigeni ambavyo mimi kwangu vitakuwa ngumu kuelewa.
Kwa upande wa shuleni kwetu pale, mazingira eneo kwanza ni dogo. Lakini pamoja na udogo wa lile eneo tumejitahidi kupanda miti na bustani za maua zipo. Klabu ya mazingira ipo na inafanya kazi. Sisi huwa kila siku ya Alhamisi huwa klabu ya mazingira inafanya kazi na tumeitengeneza kwa kila darasa kuna wanafunzi watano watano. Ila kama nilivyosema, changamoto kubwa ni eneo lile ni dogo. Unakuta sasa ule upandaji wa miti au kuboresha zaidi yale mazingira inakuwa haiwezekani.
Yani kila mwaka tunapanda, tunapanda, tunapambana sana kuhakikisha lile eneo linakuwa zuri na linakuwa conducive kwa wanafunzi kusoma na kufanya shughuli nyingine kama kula chakula, kupumzika, hata kufanya mitihani nje ya madarasa pale inapotokea.
Kwa majina naitwa Elia Elisha, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Mivumoni. Mimi ni mwanachama wa klabu ya mazingira, nishawahi kushiriki katika activity mbalimbali. Na activity moja hapo ambayo tulishawahi kushiriki ni katika kupanda miti. Maana ForumCC waliweza kutuletea miti mingi katika shule yetu ya Mivumoni pale. Na pia tuliweza kushiriki katika kupanda katika eneo ambalo tulikuwa nalo. Maana shule kama alivyosema mwalimu, kuna eneo kubwa ambao tulishirikiana kwa pamoja na wanafunzi wenzetu tukaweza kupanda miti. Tunashukuru Mungu, miti mingi ambayo tuliweza kupanda iliweza kukua, na baadhi iliweza kufa kwa sababu ya ukosefu wa maji. Maana saa nyingine shuleni kuna muda maji yanakuwa yanakatika, kwa hamna maji kabisa. Na miti ambayo iliweza kustawi iliweza kutengeneza vivuli mbalimbali ambavyo vinatusaidia sisi katika kukaa katika group discussion mida ya jioni. Tunaweza kupumzika pia katika ile miti, na pia baadhi ya walimu wanakaaga na kuweza kupumzika pale. Pia katika klabu ya mazingira ambayo tunakaaga katika kila siku ya Jumatano katika kila wiki, ambao tunaweza kupata muda wa lisali moja na dakika 20, tunaweza kushiriki kwa pamoja. Tunaweza kujifunza vitu mbalimbali katika jinsi gani tunaweza kutunza mazingira yetu ili kuweza kuepuka Mabadiliko ya tabia ya nchi.
Naitwa Zelea Salu, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Mivumoni. Mimi hapo labda niongezee tu kwa yale ambayo amesema mwenzangu kwamba tunamshukuru Mungu, klabu ya mazingira katika shule yetu imekuwa ikifanya kazi kubwa sana, kwamba reaction ya wanafunzi kuhusiana na hiyo klabu imekuwa ni kubwa, wanafunzi wengi wanajitolea kwenda kuvifanyia kazi. Kwamba miongoni mwa activities ambazo tulikuwa tukizifanya katika klabu, tulihakikisha kwamba tunatoa elimu kwamba baada ya wanafunzi kutumia hizi chupa za maji, plastic bottles hizi, wakimaliza badala ya kuzitupa, tuliweza kuwaelezea kwamba wanaweza kuzitumia zile plastic bottles kutengeneza dustbins ambazo zitatumika kwa ajili ya kuhifadhia taka. Vile vile tuliweza kuparticipate katika shughuli za kupanda miti kama alivyosema mwenzangu, na zikawa zina msaada mkubwa kwetu, kwamba hapo awali unakuta maji yakipita ardhi ilikuwa inamomonyoka, lakini siku hizi kidogo kuna wafadhali kutokana na uwepo wa miti. Pia tumehakikisha kwamba katika maeneo mengine kwamba ambao bado hatujapata miti ya kutosha kuweza kupanda kwa muda huu ambao tulionao, na kuangalia sometimes mvua bado zinakuwa zinaendelea kunyesha. Kwa hiyo tumehakikisha kuwa tunapanda mboga mboga ili kwa somehow kuweza kuzuia mmomonyoko wa udongo na kuweza kufanya mazingira yetu yapendeze. Vile vile tunahakikisha kwamba asubuhi muda wa kufanya usafi kila mmoja ana participate, na sio tu kwamba mtu unashiriki kwamba inakubidi, hapana, unashiriki kwamba kutoka moyoni, kwamba tunahakikisha tunawapatia elimu kwamba usafi wa mazingira sio kwamba tu wanatakiwa wawe wanafanya usafi wanakokuwepo shuleni, hapana. Tukiongelea usafi wa mazingira tunahakikisha kwamba uhakikishe kwanza eneo ambalo wewe unaishi, sehemu ambapo wewe unatoka ni safi, then na huku unapokuja uweze ukaparticipate. Kwa hiyo tunashukuru wengi wanajitolea na kila mmoja anahakikisha lile ambalo anafundishwa analifanyia kazi pale shuleni na hata nyumbani wanapokuwepo. Asante.